Tuko hapa takribani hii wiki ya tatu mimi tangu nimetoka Rwanda. Hapa nimekaa kabla Krismasi haijafika mpaka leo tuko hapa, hatujajua hata kinachoendelea. Maana tulikuja hapa tukakuta kuna mvurugano wa soko, sijui viongozi wa halmashauri hapa na ya Muleba sasa wamezuia sijui kwamba dagaa zisije kwenye soko hii. Hata sasa hivi hatujajua kwamba soko linahamishiwa wapi, kama ni hapa, kama ni huko wanakozungumza wao, hatujajua. Sasa unajikuta kama sisi madereva huwa tunapata shida sana, kwa sababu unakuta posho tunayopewa na matajiri zetu inaisha ukiwa bado uko hapa, haujui kwamba maisha ya unaendeshaje maisha. Vile vile kama sisi ndio hivyo, unajikuta na familia, familia iko mbali, wewe uko mbali, pesa inakuishia na huko kazini. Na muda mwingine matajiri zetu ndio hivyo, na anashindwa hata kukupa pesa kwa sababu kazi haiendi, na yeye nakuta gari imepaki, hakuna kinachoendelea. Yaani sana sana kero tunazozipata ni namna ya uendeshaji wa maisha na hali tunayokaa katika mazingira haya ni ya sitofahamu kwamba kazi itaendeleaje katika mazingira haya. Kama unavyojua, gari ukiisha ileta kwa ajili ya kufanya jambo fulani, kuiondoa bila tena mzigo ni hasara. Naona. Na maana hapa bado tumekaa tumesubiria tuone kwamba mwisho wa haya mambo atakuwa ni lini au ni kipi kitakachokuja kutokea baada ya haya.
Tulikuwa tunakuja hapa, unakaa kama siku mbili tatu, maboti yanagoa hapa, yakishamaliza kugoa tunapakia mzigo na kuondoka. Unakuta tiripu kama nne unazipiga kwa mwezi, kwa giza moja au tatu kwa mfano. Lakini sasa hivi tangia nije hapa wala sijachukua hata tiripu moja, bado niko hapa tu nasubiria mzigo wala haipatikani.
Mimi kwa majina naitwa Mbelege Odira Wambura, ni mdau wa soko hili na ni msimamizi wa mizigo inayoenda mikoani. Kuathirika tulivyoathirika hapa ni kufuatana na mkuu wa wilaya wa Muleba kuzuia mizigo yote isije hapa, na sisi tulishazoea mizigo yote ya mikoani inapitia hapa, maana usafiri tunakuwa tunatafuta kwenye kanda hii. Sasa tunapolazimishwa kwenda kule, watu tunashindwa kwamba twende kule, tunaenda kuja kuanza kazi kule kwanza, kazi zetu zinakuwa ngumu. Kwa hiyo tunashangaa sana, hata sisi wa ndani tunakuwa tunawekewa masharti kwamba lazima upitie kwenye huo mwaro wa kwake. Watu tumeshindwa, kwanza usalama unakuwa ni mdogo, yale maeneo sio rafiki. Sasa ndo.
Tumepewa hifadhi, chakula chenyewe tunalisha kwa shida shida hivyo hivyo, tunabangaiza bangaiza tu hivyo hivyo. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tunaomba waziri anayehusika na hili swala, tunamuomba aliangalie kwa makini sana, na mama yetu Suluhu Hassan.
Kwa mfano kama mimi ndo agent, kwa siku nilikuwa napakia gari moja mpaka pengine labda unabahatika unapakia gari mbili, lakini kwa sasa hivi tangia mwezi mitatu imefika hatujawahi kupakia gari yoyote mpaka sasa hivi hapa tulipo. Kwa maana kuathirika kwenyewe ni kuathirika kukubwa. Nilikuwa napata shilingi 100,000 kwa siku unapo unaweza kupakia, lakini sasa hivi sijapata hata shilingi 100 mpaka sasa hivi tulipo. Kwa hiyo tumeshaathirika vya kutosha. Yaani hata serikali na yenyewe kwenye wilaya ya Chato, kwenye gari ninapokuwa nimepakia, ninapomaliza kupakia gari moja inapata 350,000 kwa gari moja. Sasa ukiweka kwa giza nzima unajikuta umeshapakia labda kama ni gari 10, 15. Ukipiga mara 3,000 mara 350,000, halmashauri ndio ilikuwa inapata mapato hayo, lakini mpaka sasa hivi hamna mapato yoyote yule. Serikali haina mapato, halmashauri, na mimi mwenyewe sina kipato chochote mpaka sasa hivi.
Na kuna hasara kubwa tumeipata kwenye biashara zetu, kwa sababu wafanya biashara wengi tuna mikopo, tumechukua mikopo ya benki na manyumba yetu tumeweka kama dhamana, na huu ni mwezi wa tatu watu hawajapeleka marejesho. Lakini waziri kipindi kaja tulikaa naye akasema mkuu wa wilaya ya Muleba ameambiwa kuwa aache biashara yake ya kuzuia mizigo ya wafanya biashara. Sisi hatukereki kwa serikali kuruhusu soko la Magarini kufunguliwa. Hiyo ni serikali yenyewe ina uwezo hata kufungua masoko 100.
Lakini kitu cha msingi, mtu aruhusiwe pale anaponunua mzigo akishalipia ushuru na dokumenti zake zote zimeenea, aruhusiwe kufanya biashara kupeleka popote anapotaka, kama ni Kirumba Mwaroni au ni Kasenda Mganza. Lakini hii ni shida kubwa mpaka sasa hivi tunayo. Mkuu wa wilaya bado ili tamko la waziri hakulichukua wala hakulisikia. Mpaka sasa hivi bado wafanya biashara na tuna mizigo yetu iko visiwa vya Muleba imezuiliwa. Kwa hiyo hii shida ipo. Tunakuomba Mama Samia, hawa watu umewaweka kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi wafanya biashara, lakini sasa hivi imekuwa ni taharuki kubwa na watu tumeshapata hasara. Mpaka sasa hivi majumba yetu wakati wote yatauzwa, na hichi kitu mnakijua nyinyi wakubwa. Kwa hiyo tunashangaa ili tatizo, nyinyi wakubwa inabidi mtusaidie liondoke ili tatizo. Watu wanunue biashara zao wapeleke popote wanapotaka, na sio kununua biashara kuzuiliwa au kulazimishwa mtu aende Magarini kwa kutumia silaha na vitisho vingine. Hapa sokoni halmashauri ilikuwa anakusanya kwa mwaka ilikuwa anapata milioni 200 na serikali kuu alikuwa anakusanya zaidi ya bilioni 2.7, lakini sasa hivi vyote vimepotea na wafanya biashara sasa hivi tumeingia kwenye madeni kwa sababu mizigo iko kule na yote imezuiliwa. Ukitaka kupakia mzigo unalazimishwa, huwezi kupewa kibali bila kwenda Magarini. Unataka kulipia ushuru unaambiwa hakuna kibali wala ushuru usilipie bila kwenda Magarini. Unaskotiwa na askari na bunduki. Kwa kweli mheshimiwa, hili ni tatizo. Tanzania moja sasa hivi wasaidizi wako wameshaigawa. Imeshakuwa visiwa vya Muleba imekuwa ni Uganda. Upande wa Geita, Chato na Mwanza imekuwa ni Tanzania nyingine. Kwa hiyo hili liangalie, litatuathiri sana. Kwa sababu hapa tulipofikia na sisi tayari ni binadamu na tumeshachoka. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Na sisi wao wana mboga, sisi tuna mahindi, tuna unga, tuna na vitu vingine. Tukiamua na sisi kufunga njia na kufunga barabara, serikali hapo ndio itaingilia kati.
Uwepo wa soko la Magarini sisi hatuna ubishi nalo. Tatizo ni kwamba tunaomba njia ili mtu atakapokuwa amenunua mzigo wake kule kisiwani, akishalipia ushuru apewe kibali cha kuleta kwenye soko halali ambayo ni la kimataifa Kasenda. Mi kwa uvivu wa kufikiri, soko kama soko lilivyo huwa kuna mnunuzi na muuzaji. Lakini sasa pale Magarini kinachofanyika ni njia ya kupitisha tu pale, wanunuzi wote washapelekwa wapi? Visiwani, ambao ni raia wa kigeni. Sijui hicho kibali mkuu wa wilaya amekipata wapi, kwa sababu kwa uvivu wa kufikiri sheria ninavyozijua mimi kwamba raia wa kigeni haruhusi kwenda mpaka kwenye mazalia. Sasa inakuwaje wanapewa mpaka na escort, wanasindikizwa kwa kupitia fiber na njia nyingine ambazo mkuu wa wilaya anazifahamu yeye mwenyewe. Kwa ujumla hicho ni kilio chetu kikubwa sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Samia ili swala waweze kutupatia ufumbuzi, japo waziri alifika na akatoa tamko kwamba masoko anayofahamu ni matatu ya kimataifa.
Hapa kuna unyanyasaji tuliofanyiwa kutoka wilaya ya Muleba. Wilaya ya Muleba wanadai vile visiwa ni vya kwao, ni mazao yao. Watu wanaenda kutega kule dagaa, wakinunua dagaa wanaambiwa wapitie Magarini, ni njia moja tu, hakuna cha kupita upitie sijui uvukie Sengerema wala uvukie Mwanza, hakuna. Wote tunaambiwa tupeleke Magarini, hata kama una vibali. Ukiwaambia naenda soko la kimataifa la Kasenda, hawawezi kukupa kibali, hata kama ukiwa na gunia 200. Watu tumeshanyanyasika hapa, tumeshaonekana Muleba na hapa kwetu ni nchi mbili tofauti. Tumenyanyasika, tuna watoto hapa, tunatakiwa tupeleke watoto shule, lakini hata hela ya kupeleka watoto shule hatuna. Tunaishije sasa hivi? Tunaishi kwa mlo mmoja, tunaishi hapa kama vile wafungwa, hatujui basi watupeleke nchi wanayotaka, kama ni Burundi tuishi.
Jitihada za halmashauri ni kwamba sisi kama halmashauri tumeweza kujenga gati la kupitishia mizigo zao, kwa sababu zamani alikuwepo daraja pale, lakini sasa hivi tumeweka daraja ambalo tunatumia zaidi ya milioni 21 kutokana na mapato yetu ya ndani. Lakini pia tumewashauri wafanyabiashara ambao wanazunguka katika eneo la Chato waanze kujenga chanja kwa ajili ya kununua dagaa hizo katika hayo maeneo, na maeneo tumeyatoa, tumesema mita 60 kama sheria inavyotutaka ya uvuvi, zote waziachilie. Watu wote wako wanalima katika mita 60 waziache, ili angalau ziweze kuwasaidia wafanyabiashara na waweze kuanikia hizo dagaa. Lakini pia umeuliza swala la wafanyabiashara kuzuia mizigo kutokwenda visiwani. Ni kweli lilitaka kutokea na lingelikuwa limetokea, tumezuia. Tumewashauri waache kwanza, serikali haijashindwa kutoa utatuzi juu ya hili swala.
Na wafanyabiashara waliposema, walisema magari mengi yanayotokea Muleba yanapita katika wilaya ya Chato. Sasa wao wakasema magari basi yasipite na chakula kisipite, lakini sisi tumewashauri waache kwanza, tulifanyie kazi, lakini pia serikali haijashindwa kulifanyia kazi. Bado mimi nazidi kuiomba serikali, nazidi kumuomba Mheshimiwa Mama Samia.